Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ad-darsu al-khamis ashara. Ad-darsu al-khamis ashara. Darasa la 15. Darasa la 15. Darasa hili linafanana na darasa ambalo limetangulia, darasa la 14, isipokuwa tu kwenye darasa la 14 wahusika walikuwa ni wanaume na kwenye darasa hili wahusika ni wanawake. Darasa lililotangulia la 14, darasa hilo lilikuwa linaongelea wahusika wa kiume wakiwa wengi, wahusika wa kiume wakiwa wengi, jinsi wanavyozungumzishwa, jinsi wanavyoongeleshwa na wanavyojibu. Man antum, nahnu tullabun, aina abukum, kwa wapi baba yenu, abuna fi kadha, baba yetu katika jambo fulani. Tumefahamiana eh? Wale walikuwa ni wanaume wengi, tukaona jinsi gani wanavyoongeleshwa na jinsi wanavyojibu wakiwa wengi wanaume. Tumefahamiana eh? Nahnu dhahabna, sisi tulienda. Tumefahamiana eh? Sasa leo darasa hili la 15 anaweka uhusika wa wanawake wengi, kinyume cha kile ambacho tumekisoma katika darasa la 14. Alfatayat, alfatayat, alfatayat jamu madha? Alfatayat jamu madha? Ustadh, alfatayat jamu madha? Fatatun. Alfatayat ni wingi wa nini? Fatatun. Alfatayat ni vijana wa kike wadogo wengi, sawa? Mmoja wake ni fatatun. Umefahamiana eh? Na vijana wa kiume wadogo wengi wanaitwa wakiwa wengi alfityatu. Alfatayat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanatoa salamu alfatayat hao, hichi kikundi cha vijana wa kike wadogo. Wa Zainabu amesalimiwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zainabu akasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Au wa alaikunna assalam. Wa alaikunna assalam au wa alaikum. Wa alaikunna. Huwa amekosea. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa nini hajasema wa alaikunna assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh? Kwa nini?
Wao wanaongea wao kwa wao.
Si ndio nasema, yani Zainab anawaongelesha hicho kikundi cha wanawake, vijana wadogo wa kike, si ndio? Anawaongelesha. Kum ni ya wanaume, si ndio? Kum ni dhamiri ya kuwaongelesha kikundi cha wanaume, si ndio? Sasa hapa ni wanawake, alitakiwa sema wa alaikunna. Kum ni wanawake, kunna wa kum ni wanaume, kunna wanawake.
Hapa kwanza ukiangalia sababu ya kwanza, huyu mwenyewe alosalimia alisema alaikum na wala hajasema alaiki, lakini kadhalika hii ni salamu.
Sababu ya kwanza
Nasema hivi, huyu alomsalimia amemsalimia huyu akina Zainab amesema asalamu alaikum, hajasema asalamu alaiki, yani kumwambia huyu Zainab peke yake, kwa sababu khitabu alikuwa akimzungumzisha huyu Zainab.
Rudia tena.
Nasema hivi, hawa ambao wamesalimia huku mwanzoni
Hao alfatayati hao.
hawajaleta dhamiri ya kike,
Kwa hiyo na wao
na wao pia wamejibu kama vile ambavyo ulivyo kaleta, lakini kadhalika hii ni salamu inafaa kujibu au kuitoa kwa dhamiri ya kiume ambayo imeletwa katika.
hata kama ni wanawake. Sababu nyingine yenye nguvu. Ustadh Abdullah, dhamira ibadiliki kama ilivyokuja ndio hivyo hivyo.
Kama vile ulaika wakiwa mbali wanaume kwa wanawake pia ni hivyo hivyo.
Kwa hiyo itafaa kwa wanawake kusema alaikum.
Sababu
Ni kama ilivyokuja kwenye hadithi. Abdullah ibn Mas'ud anasema pindi alipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam hai, walikuwa wanatumia dhamiri ya khitab, assalamu alayka. Abdullah ibn Mas'ud. Yani ukisema dhamiri haibadiliki, mtu anaweza kupa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud kwamba kipindi Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa hai walikuwa wanasema assalamu alayka, yani kwa kafu al-khitab, wakimsalimia kwa sababu Mtume alikuwa yuko baina yao, si ndio? Kwa hiyo wanamuombea amani kama vile wanamuongelesha assalamu alayka, lakini alipofariki hawakutumia tena assalamu alayka, wakatumia dhamiri ya ghaibu, assalamu alayhi. Tumefahamiana eh? Au assalamu ala nabii. Hawakutumia dhamiri ya alayka kwa sababu walitumia moja ya sababu ya kusema alayka, sawa, iliyobainishwa ni kwamba kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalamu alikuwa baina yao, sawa. Walipofariki hawakutumia tena assalamu alayka maswahaba wa Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo mtu anaweza kukupa hadithi kuonyesha kwamba dhamiri inabadilika. Alipokuwepo tulitumia alayka, alipoondoka tukutumia tena alayka. Tulitumia alayka kwa sababu alikuwa yuko mbele yetu, tukiswali yeye ndo anatuswalisha. Umefahamiana eh? Khairan, muwaulize mashekhe, mashekhe watupe sababu, sawa eh? Sababu ambazo zina uzito insha Allah. Kwa nini tukisalimia mfano wanawake, kikundi cha wanawake umeona, si ndio? Mathalan unaenda kufundisha darasa la kina mama, kwa nini useme assalamu alaykunna wa rahmatullahi wa barakatuh? Kwa nini unasema tu assalamu alaykum, hali ya kuwa kum, hii dhamiri ya kum ni wanaume sio wanawake, si ndio? Kama hapa wa alaykumus salam, alafu Zainabu yuko mmoja tu, lakini wao walipomsalimia walisema assalamu alaikum. Tumefahamiana musadhi? Man antuna ya akhwat. Kwa hiyo ni kama vile kazi, kama vile homework, si ndio eh? Mkienda tafuteni insha Allah kwa lengo la kupata faida zaidi. Sawa maustadhi? Man antunna ya akhwat, ni kina nani nyinyi kina dada? Ihdahunna, mmoja wao. Ihdahunna, kule kwa wanaume tumesema ihda au ahada, ahaduhum, si ndio eh? Kule tumesemaje kwenye darasa la 14? Ahaduhum, hatujasema ihda, ahaduhum. Zingatieni kitu kimoja, akiwa mwanaume utasema ahadu, ahaduhum, ahaduhum, mmoja wao. Ahad ni mwanaume. Ukiona imetumika lafzi ya ahadu, ahaduha, ahaduhum, sawa eh? Ahaduhum, kwa maana hao waliokuwa mmoja wao katika wanaume. Huku akasema ihda, asili kwa inaandikwa hivi ihda, ihda, lakini kwa kuwa kuna dhamiri imeegemezwa kwenye dhamiri imebadilika, imeandikwa ihdahum, ihdahum. Tumefahamiana eh? Ihdahunna, afwan, ihdahunna, ihdahunna. Tumefahamiana mustadhi? Yani ihda huyo mmoja wa kike, ahad wa kiume, ihda wa kike. Tumefahamiana? Ukielezea vitu vingi vya kike hapa ni alfatayat, si ndio eh? Lakini ikiwa ni mathalan vitu vya kike vingi usiseme ahad. Ukitumia lafzi ya ahad ina maana huyo ni wa kiume, lakini ihda ni wa kike, ni kitu cha kike. Ihdahunna, mmoja wao katika hao wanawake. Umefahamiana? Maana ni moja, yani ahaduhum, ahadu ni mmoja, ahad ni mmoja, lakini ahadi ni mmoja wa kiume. Ihda ni mmoja vile vile, maana yake ni moja, ihda, lakini ni wa kike. Tumefahamiana eh? Ahadu wa kiume, mmoja wa kiume, ihda mmoja wa kike. Ihdahunna nahnu banatu ash-Sheikh Abbas, sisi ni mabinti wa Sheikh Abbas. Sisi ni mabinti wa Sheikh Abbas. Ina maana dhamiri ya nahnu, nahnu wakiwa wa kiume watasema nahnu, wakiwa wa kike watasema nahnu. Ina maana nahnu haibagui, sawa wao wengi wa kiume au wa kike watatumia nahnu.
Nahnu banatu Sheikh Abbas, sisi ni mabinti wa Sheikh Abbas. Zainab akasema ahlan wa sahlan wa marhaban. Ahlan wa sahlan wa marhaban, maneno ambayo tushatanguliza kutaja maana yake. Ummukunna, kwa maana maneno haya yanatumika mtu kwenye kumkaribisha mtu, unamkaribisha mtu. Tumefahamiana eh? Ummukunna ustadhati, mama yenu nyinyi. Ummukunna, ummukunna ni dhamiri hiyo. Kunna, kunna, ummukunna, kama vile ilivyokuwa kwa wanaume tumesema ummu au abukum, sawa ni ummukum au abukum wanaume, si ndio? Baba yenu au mama yenu nyie wa kiume. Kwa wanawake wanasema ummukunna au abukunna, baba yenu au mama yenu nyie wa kike. Kunna wanawake, kum wanaume. Tumefahamiana eh? Ummukunna ustadhati, mama yenu ni ustadhi wangu. Ustadhati, ustadhati. Ya hiyo inaitwaje ustadhi? Ustadhi inaitwaje ya? Ustadhati ni ya gani inaitwaje?
Ya mzungumzaji
Kwa Kiarabu inaitwaje?
Al-mukhatab.
Ya ya mukhatab.
Ya al-mutakallim.
Ya ulmutakallim, ya ya muongeaji, ya mzungumzaji. Sawa eh? Kaifa haluha? Kaifa ni ipi hali yake? Kaifa haluha ni ipi hali yake? Ha inarudia kwa nani? Ha ustadhi inarejea kwa nani? Ha hiyo ha. Kaifa haluha? Ha ni ya nani? Kwa huyo mama yao. Ihdahunna, mmoja wao. Ihdahunna, mmoja wao. Mmoja wao kina nani ustadhi? Wanawake gani hao? Alfatayat. Mmoja wao katika hao alfatayat. Hiya bikhairin walhamdulillah, yuko salama walhamdulillah, na sifa zote njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Zainab, aina hiya alana? Aina hiya, yuko wapi yeye sasa hivi? Alana, aina hiya alana, yuko wapi yeye sasa hivi wakati huu? Aina hiya alana, yuko wapi yeye wakati huu? Huyo mama. Umefahamiana eh? Hiya, kwa sababu ni mwanamke ndio imetumika nini? Hiya. Ihdahunna, mmoja wao. Hiya alana fi Riyadh, yeye sasa hivi yuko Riyadh. Yuko wapi? Riyadh, mji mkuu wa Saudi Arabia. Zainab, mata dhahabat, ni lini alienda? Mata dhahabat, ni lini alienda uko Riyadh? Eh? Mata dhahabat, ni lini alienda? Mata, lini? Dhahabat, alienda. Nadhani dhahabat tumeshaisoma huko nyuma kwamba hiyo taa inaitwaje? Taa gani hiyo? Taa ta'nith as-sakina. Taa ta'nith as-sakina ni taa ile ya kike yenye sakna. Tumefahamiana eh? Inajulisha kwamba mtendaji wa hicho kitendo ni wa kike. Ihdahunna, mmoja wao, dhahabat qabla usbu'in. Dhahabat qabla usbu'in. Dhahabat qabla usbu'in, ameenda kabla ya wiki. Usbu'in, wiki. Dhahabat, ameenda qabla usbu'in, kabla ya wiki. Alikwenda kabla ya wiki. Zainab, man dhahaba ma'aha? Man dhahaba ma'aha, ni nani amekwenda pamoja naye? Huyo mama yenu huyo. Nani amekwenda pamoja na mama yenu? Ihdahunna, mmoja wao akajibu akasema, dhahaba ma'aha akhuna Ibrahimu, ameenda pamoja naye ndugu yetu. Akhuna, akhuna, ndugu yetu wa kiume Ibrahim, ambaye anaitwa Ibrahim. Zainab akasema, kaifa halukunna, ni ipi hali yenu nyinyi? Kaifa halukunna, ni vipi, ipi hali yenu? Kwa maana mna hali gani? Ihdahunna, mmoja wao akasema, nahnu bikhairin walhamdu, sisi tuko salama walhamdulillah, na sifa zote njema ni zake Allah. Zainab, fi ayi madrasatin antunna? Fi ayi madrasatin antunna, mko katika madrasa gani nyinyi? Fi ayi madrasatin antunna, Mko katika madrasa gani? Hii ai mnaikumbuka mustadhi? Hii ai mnaikumbuka? Tulisemaje kuhusiana ai? Maana yake juzi tuliisoma, mara ya mwisho nakumbuka tulisoma maana ya ai. Ismu? Naam ustaz. Ismu?
اسم استفهام يطلب به تعيين لما يضاف إليه.
Ismu istifham yutlabu bihi ta'yin ma yudhafu ilayhi. Ni jina la kuuliza. Yutlabu ismu istifham, jina la kuuliza. Yutlabu bihi, panatafutwa kupitia jina hilo, ta'yin, kuainisha, ma yudhafu ilayhi, ma yudhafu, kile ambacho yudhafu ilayhi, kimeegemezwa kwenye kitu hicho. Kwa maana ai imeegemezwa kwenye kitu hicho, kile ambacho kinaegemezwa kwenye ai inaegemezwa kwenye kitu hicho kinatakiwa kiainishwe. Fi ayi madrasatin, hii madrasa ndiyo ma yudhafu ilayhi, ndiyo ma yudhafu ilayhi. Kwa maana tunatakiwa tuainishe ni shule gani. Fi ayi madrasatin antuna, nyinyi mko katika shule gani? Tumefahamiana eh? Kwa sababu shule ziko nyingi. Qa ihdahunna, mmoja wao akasema nahnu fil madrasati almutawassita, sisi tuko shule ya sekondari O level. Nahnu fil madrasati almutawassita, sisi tuko katika shule ya sekondari. Zainab akasema mata ikhtibarukunna, ni lini mtihani wenu? Mata ikhtibarukunna, ni lini mtihani wenu? Kwa maana lini mtafanya mtihani. Ihdahunna, mmoja wao akasema ikhtibaruna ba'da shahrin, mtihani wetu sisi ni baada ya mwezi. Ikhtibaruna, mtihani wetu baada shahrin, ni baada ya mwezi. Zainab akasema adhahabtunna ila almadrasati alyawma, je, mmeenda shuleni leo hii? Adhahabtunna ila almadrasati alyawma, je, mmeenda shuleni leo hii? Ihdahunna, mmoja wao akasema naam, ndio. Dhahabna waraja'na, tumekwenda na tumerejea. Dhahabna waraja'na, tumekwenda na tumerejea. Ya maana dhahabna waraja'na itafaa wanaume kusema dhahabna waraja'na, na vile vile wanawake kusema dhahabna waraja'na. Tumefahamiana mustadhi? Hakuna kitu kipya hapo zaidi ya mazingatio. Hakuna kitu kipya zaidi ya mazingatio. Na kama kutakuwa kuna kitu kipya basi tutakipitia kwenye mazoezi. Tamarin, mazoezi, tamarin, mazoezi. Naam.
Hapo kuna sehemu wanasema dhahabat qabla usbu'in, hiyo kabla
Tutakuja mbeleni. Mambo ya kabla na baad tutayasoma huko mbele. Kwenye darasa hili hili hatutayasoma leo, sawa? Tuangalie tamrini zinasemaje. Kisha kuna tamrini ambayo ni hasa kwa ajili ya mambo hayo ya kabla na baad, sawa? Nadhani ni zoezi la saba. Fungua zoezi la saba. Amesema iqra waktub. Kisha akasema dhahaba abi ila alqahira qabla usbu'in. Kwenye neno qabla usbu'in akaweka mstari, si ndio? Sentensi inayofuata akasema mata kharajta min alfasli ya Muhammadu, kharajtu ba'da ad-darsi. Kwa mambo hayo tutayasoma, mambo ya kabla na baada tutayasoma hapo tutakapofika kwenye zoezi hili. Tumefahamiana eh? Tamarin tutatoa ufafanuzi wake insha Allah. Tamarin, mazoezi. Ajib anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yanayofuata. Man antunna, aina ummukunna, ila akhir al-as'ila, mpaka mwisho. Maswali haya yajibu kama vile tulivyosoma inshallah. Sawa? Maswali haya yajibu kama vile tulivyosoma. Man antunna, wewe simama nafasi ya hao fatayati ambao wameulizwa. Haina maana wewe ni mwanamke, sawa?
Sisi tuko darasani kwa lengo la kujifunza. Wewe simama nafasi yao, kisha jibu kama vile mko wengi kulingana na tulivyosoma. Sawa? Zoezi la pili anasema anithil mubtada fi kulli min aljumal alatiya. Anithil mubtada, mfanye wa kike mubtada. Sawa eh? Fi kulli min aljumal, katika vyote, kwenye vyote katika sentensi zinazofuata, kwenye vyote katika sentensi zinazofuata mfanye wa kike mubtada. Yaani sentensi zote zinazofuata mtafute mubtada alafu mfanye ni wa kike. Mithali, mfano, a antum tullabun, a antum tullabun. Kuna hamza istifhamia kwanza ya kuuliza a antum, a hamza istifhamia hiyo, si ndio eh? Alafu ukitoa hiyo hamza istifhamia kuna antum, antum tullabun. Antum ndio mubtada, ni dhamiri hiyo, si ndio eh? Sasa tunatakiwa tumgeuze huyo antum. Akasema antunna talibatun, antunna talibatun, je, nyinyi ni wanafunzi wa kike? Tukumbuke mubtada akibadilika kama ni wa kike, habari yake vile vile inabidi ibadilike iwe ni ya kike. Tumefahamiana eh? Mubtada akibadilika kuwa ni wa kike, habari yake vile vile lazima ibadilike iwe ya kike. Tumefahamiana eh? Usije ukasema antunna mathalan, antunna atibba, antunna atibba, utakuwa umekosea. Je, nyinyi ni madaktari? Atibba ni wanaume, mubtada wake antunna ni wanawake. Kwa hiyo unatakiwa useme antunna tabibat, antunna tabibat, usitumie atibba sababu atibba ni wa kiume, si ndio? Wakiwa wa kike utasema tabibat. Kwa hiyo vile vile na wewe badilisha kwenye hizi sentensi zinazofuata. Zoezi la tatu anasema hawili dhamira, hawili dhamira, mgeuze dhamiri. Hawili dhamira, mgeuze dhamiri. Fi kullin, katika kwenye vyote. Fi kullin, kwenye vyote. Min aljumali alatiya, katika sentensi zinazofuata. Kama huwa muwaddahun fil mithal, kama vile ilivyowekwa wazi katika mfano. Mgeuze mubtada kama ilivyowekwa wazi katika mfano. Tuangalie mfano unasemaje. Mithal, mfano, aina baitukum ya ikhwan, aina baitukum ya ikhwan, iko wapi nyumba yenu enyi ndugu zangu? Aina baitukunna ya akhawat, aina baitukunna ya akhawat. Dhamiri aliyobadilishwa hapa ni yupi huyo? Aina baitukum, dhamiri hapo ni kum. Kum ni wanaume, wakiwa ni wanawake kunna. Sasa wewe mbadilishe, mtoe kwenye kum mpeleke kwenye nini? Kunna. Badala ya kuwaongelesha wanaume waongeleshe wanawake, sawa eh? Badala ya kuongelesha wanaume waongeleshe wanawake, kama yeye alivyofanya aina baitukunna ya akhawat. Sasa wakati unabadilisha dhamiri kwamba unawaongelesha wanawake, na kuna baadhi ya vitu lazima vibadilike, lazima uchunge. Umefahamiana? Kama yeye hapa mwanzo alisema ya ikhwan, ikhwan wanaume, si ndio eh? Baada ya kubadilisha wale ambao wanawaongelesha kutoka wa kiume kwenda wa kike, akasema ya akhawat badala ya ya ikhwan. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhamiri ya wale ambao wanaongeleshwa imebadilika, ni ya wanawake, sio wanaume tena. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima vibadilike. Umefahamiana maustadhi? Tumefahamiana?
Naam.
Kwa hiyo na wewe fanya hivyo hivyo. Aina akhukum ya ikhwan, badilisha dhamiri na wewe hapo. Anasema zoezi la nne, dha fil amakin al khaliya fima yali, weka katika maeneo yaliyokuwa wazi. Fima yali, katika yale ambayo yanafuata. Dhamiran munasiban, eka dhamiri ambayo inanasibiana lilmukhatab, inanasibiana na yule mwenye kuongeleshwa. Anta, antum, anti, antuna. Amekuwa dhamiri nne: anta ya kwanza, antum ya pili, anti ya tatu, antunna ya nne. Sasa wewe chunga hilo, weka dhamiri yenye kunasibiana. Sasa hapa amesema, ameweka hamza istifhamia katika swali la kwanza. Sasa weka dhamiri hapo katika hizi dhamiri nne, alafu muslim huku mbele ameweka kuonyesha kwamba hili ni swali. Sawa eh? Tumefahamiana maustadhi? Kuweni makini sana. Kuweni makini sana.
Zoezi la tano. Leo tuna mazoezi sita tu ya kufanya, sawa eh? Tuna mazoezi hatujaandika siku nyingi. Dha fil amkinati al khaliya. Hatujaandika siku nyingi mashehe. Dha fil amkinati al khaliya, weka katika maeneo yaliyokuwa wazi. Fil jumali al atiya, katika sentensi zinazofuata. Dhamiran, eka dhamiri muttasilan, dhamiri ambayo inaunganika. Lilmukhatab, ya yule ambaye anaongeleshwa. Ka, kum, ki, kunna. Ka, kum, ki, kunna. Hizi zinaitwa, hizi dhamiri ni dhamair muttasila, ni dhamiri ambazo zinaunganika, yani dhamiri ambazo hazijitegemei, lazima ziunganike na kitu kingine. Umefahamiana eh? Aina baitukum, aina baitukunna, si ndio? Aina baituka, aina baituki. Yani dhamiri ambazo lazima ziunganike na kitu, hazijitegemei, kama ana, nahnu, antum, antunna. Sawa eh? Hizi dhamiri nyingine zinajitegemea. Kuna dhamiri zimegawanyika sehemu mbili. Kuna ambazo zinajitegemea, hazihitaji kuunganika na kitu ili ziweze kusimama, hapana. Na kuna ambazo hazijitegemei, lazima ziunganike na kitu. Sawa eh? Kama hizi ambazo zimetajwa. Kwa hiyo sasa wewe hizi dhamiri ziweke sehemu ambazo ni stahiki kwenye hizi sentensi zinazofuata. Ukiziweka sehemu hizo, maana inastakimu kabisa. Sawa Musavi? Sentensi hapa ziko, ameandika aina bait ya ikhwan. Kwa hiyo tafuta katika hizi dhamiri nne hizi, tafuta dhamiri ambayo ukiweka hapo maana inastakimu, maana ya sentensi yako. Sawa? Haya, zoezi la mwisho inshallah, zoezi la sita. Dha fil amakin al khaliya fima yali dhamiran munasiban lilmutakallim. Weka katika maeneo yaliyokuwa wazi, fima yali, katika yale ambayo yanafuata, dhamiran munasiban, dhamiri yenye kunasibiana, lilmutakallim, kwa yule ambaye ni muongeaji. Ana, nahnu. Kuna dhamiri mbili, ana, nahnu, ana, nahnu. Tumefahamiana eh? Kwa wewe jaza, wewe nini? Jaza. Tumefahamiana? Nani anaweza akatafsiri kwa Kiswahili taarifu ile ayun tuliyosoma juzi? Akatafsiri Kiswahili kilichonyooka inshallah. Tumesema ni ismu istifham yutlabu bihi ta'yinu ma yudafu ilayhi. Kiswahili fasaha kilichonyooka ambacho mtu akisikia hivi anafahamu kabisa. Ehe, nani anaweza kutafsiri ai? Naam.
Ismu istifham ni jina lenye kufahamisha au jina la kufahamisha. Yutlabu bihi, linatakwa kupitia hilo jina, taayinu, kuainisha, lima yudhafu, kwa kile ambacho kinaegemezwa, ilaihi, kwa hicho kitu, yani ambacho kinaegemezwa kwa hiyo ai.
Hapo mwisho hapo.
Anasema yutlabu bihi,
Wewe malizia tu lima yudhafu ilayhi.
lima yudhafu ilayhi, kwa kile ambacho kinaegemezwa juu yake, yani kinaegemezwa kwenye hiyo ai.
Naye mwingine anajaribu.
Kama ni masjid, kama ni nini.
Naye mwingine anajaribu. Yutlabu bihi, panatafutwa, bihi, kupitia hiyo ai, ta'yinu lima yudhafu ilayhi, kuainisha kile ambacho kinaegemezewa. Kuainisha kile ambacho kinafanyaje? Kinaegemezewa. Kiswahili fasaha chepesi kabisa. Yutlabu bihi, panatafutwa kupitia, panatakwa, panatafutwa kupitia hiyo ai, ta'yinu, kuainisha, lima yudhafu ilayhi, kile ambacho kinaegemezewa. Yani kuna ai, mfano ayu madrasatin, ai ni mudhafu, si ndio? Kilichoegemezwa, si ndio? Ai ni mudhafu na hii madrasa ni mudhafu, ni ile kilichoegemeze. Ni kitu gani ambacho kinaainishwa hapo? Ni hichi kilichoegemezwa au kilichoegemezewa? Kilichoegemezwa, ezewa, si ndio eh? Kwa hiyo yutlabu bihi, panatafutwa kupitia hiyo ai, ta'yinu, kuainisha, lima yudhafu ilayhi, kile ambacho kinaegemezewa. Yani tunachokiainisha sisi sio ai, tunachokiainisha nini? Madrasa. Ayu madrasatin, ayu madrasatin, si ndio? Tunataka kuainisha kile ambacho kinafanyaje? Kimeegemezewa, ambayo ni madrasa.
Nilisikiliza hivi klipu yangu nikasema kuna hapa mtu anaweza asielewe vizuri. Nikasema kuna haja ya kufanya tajdidi tarjama. Tumefahamiana mustadhi? Tumefahamiana? Khairan. Madaftari yetu tuyakusanye hapa ili niyasahihishe tupate fursa ya kuendelea kwenda kesho kufanya mazoezi. Sawa mashehe, tusilimbikize kazi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.